Rais unaondoka.
Omari, Omi. Omi.
Hili ndo kombe la Toyota.
Toyota.
Kombe la Toyota.
Someni.
Toyota.
Hapo
Na tumeufungua msimu kwa kombe.
Alaji njoo kwa hapa.
Kuna mengine zaidi yanakuja. Hii inamaanisha nini? Kuna mengine zaidi yanakuja.
Inshallah ndio dua la kila mshabiki na mpenzi wa Yanga Afrika.
Ongea.
Hapa sawa. Tusogee sasa.
Ali Kamwe tunakupenda sana. Ali Kamwe ishi miaka 100.
Hapo hapo tulieni.
Yaani wewe ishi miaka 100.
Ali, baada ya Okay.
Wewe uliuliza swali kwanza.
Nakwambia hii ina maana gani? Anakuja ni dalili ya kufungua msimu kwa mataji, kufungua na taji. Hii ina maana anakuja mengine au ina maana gani?
Ndiyo dua ya kila shabiki, mwanachama na mpenzi wa klabu yetu ya Young Africans.
Tumalize msimu huu wa 24 25 kwa kishindo. Na kishindo kikubwa tunachokitafuta Yanga msimu huu unaokuja kuanza ni kishindo cha ubingwa wa Afrika. Ndio tunachokitafuta hicho. Turudi siku moja hapa uwanja wa ndege tupokelewe tukiwa na kombe la Afrika. Kwa hiyo kama msimu umeanza kwa kheri namna hii, tumeweza kurudi na kombe nyumbani, maana yake inshallah tukiweka dua tutakuwa na msimu mzuri zaidi na kufikia malengo makubwa ambayo tuko nayo.
Kuna mapokezi, lakini kuna haya mapokezi ya usiku. Wananchi wameitika kile ambacho uliwaambia waje wakifanye hapa. Kwa ile ambayo unaliona hapa, kuna nini cha kuambia wananchi?
Kwanza niwapongeze sana, jipigieni makofi wananchi. Niwapongeze sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans.
Semaji, semaji, semaji.
Sasa hivi ni saa 9 kama na nusu hivi usiku. Muda huu makolo wote wanaota ndoto mbaya huko, wanakoroma huko, lakini wananchi wamefurika hapa uwanja wa ndege kuja kuipokea timu yao, kuja kupokea kombe lao, na tuliwaambia leo hakuna kulala, tunaondoka hapa mdogo mdogo. Hebu libusu kidogo. Bas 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 bas.
I love you. I love you Toyota.
Tunaondoka hapa tunaelekea makao makuu, mkesha unaenda kufanyika pale.
Ina uzito kama kilo ngapi hivi?
Ili kombe uzito wake hizi kama zile rasta za yule jamaa ukizinyoa zote.
Kilo 500. Rasta tena.
Utafikia uzito wake hapa.
Rasta wa Ulaya.
Ukimnyoa rasta yule akibaki na nywele kama zangu na uzito wa ile kombe.
Kwani bado mna mpango na Rasta?
Rasta tumeshawaambia shekhe, tarehe 4 tunakwenda kumtambulisha Rasta kutoka Ulaya, Benjamin Mkapa.
Yule wa Ulaya
Hamwamini eh? Hawaamini ujue hawa.
Amini.
Mbona wananchi wameanza kujiandaa na Rasta? Umeona maneno haya?
Rasta, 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 rasta.
Tunajiandaa na Rasta. Kwa Toyota kama imefika, tunaanza msafara sasa kuelekea makao makuu kulipeleka kombe hili nyumbani likaungane na makombe wenzake pale.
Kulikuwa kuna maneno mengi ya Ali Kamwe mara baada ya kufanya usajili wa Prince Mpumelelo Dube, na wengi wakisema kwamba si mtu ambaye ana uhakika wa kuwa mkamilifu kwa msimu mzima. Ameingia tu kwenye mechi ambazo wamecheza South Africa mabao mawili.
Yeah.
Una nini cha kuzungumza kuhusiana na Prince Dube Mpumelelo?
Hakuna mtu mwenye shaka na uwezo wa Prince Dube. Hakujawahi kutokea Mtanzania anayejua mpira akawa na shaka na uwezo wa Prince Dube. Shaka pekee ambayo watu walikuwa wanaizungumza ni majeruhi. Sasa majeruhi inakusanya fakta nyingi. Unakula nini? Unalala saa ngapi? Unalala kitanda gani? Vyote vinasababishia majeruhi hivyo. Kwa hiyo Prince Dube alipokuja huku anakula kwa wakati, anakula chakula kizuri, analala pazuri, ana marafiki wazuri, hata akiwa anakwenda kuota anaota makombe tu. Unapata wapi majeruhi? Wewe ungeumia kwa mfano. Ndio ungekuwa Dube unacheza Yanga, wewe ungeumia.
Kule alikuwa hadi vizuri.
Nisemaje? Dube alipokuja shehe, ujue majeraha na vyakula vyake. Kuna chakula ukila unaweza kaumia tu mwenyewe bila kuelewa. Sasa huku Dube anakula, nisiwaambie basi kodi za ndani hizo.
Usiwape siri, usiwape hiyo siri za ndani.
Lete swali lingine kaka. Kama swali imeisha, tuondoke tuende makao makuu sisi. Tupeleke mwali wetu.
Baada ya hapa mnaondokaje kwenda makao makuu? Ni kile
Magari yetu yote yako hapa, tunakwenda kwenye magari yetu. Gari hilo hapo lipo nasubiri mashabiki, hilo gari la wachezaji ladumbukia mule. Tunakwenda makao makuu, mwenyekiti na gari yangu hapo. Tunafika mpaka makao makuu, msondo unaamshwa pale.
Haina kupoa hiyo.
Tunakesha hapa. Sisi tunakesha shehe, tunakulala saa hizi.
Mpaka kesho.
Kwa raha hizi usingizi unakujaje?
Utakuja vipi?
Huwezi kupata usingizi shehe.
Ali, na siku hiyo tushamaliza hiyo.
Sasa saa ngapi?
Na siku tushamaliza saa 10 kasoro hiyo.
Saa 10. Basi.
Unalala saa ngapi? Ichumu ichumu.
Hebu lichumo kidogo. Kidogo
Mwa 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 mwa. Ali.
Basi tuondokeni. Tuondokeni.
Toyota! Toyota!